Naam, hali gani mfuatiliaji wangu wa Fety Media, matumaini yangu mzima afya kabisa. Cha msingi kabla sijakuletea ile news ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, nikumbushe kusogea karibu katika ile button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kusubscribe na kutana on notification kwa ajili ya kujihakikishia zaidi kwa lolote ama chochote ambacho tutakuwa na kiposti hapa Fety Media, basi wewe ndio utakuwa the first one ambaye utakuwa ukipata ile notification kutoka kwetu. So hakikisha umesha subscribe na kutana on notification, then unakaa kusubiri what is what ambacho tutakusogezea hapa Fety Media. As you know, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news pamoja na habari za siasa. Kadri tutakuwa tunavyozidi kujaliwa, basi tutakuwa tunakusogezea in deep kabisa, ili na wewe mwanangu ambaye unafuatilia au ndugu yangu, brother, father au yoyote yule ambaye anafuatilia masuala ya siasa, basi upate kuburudika na wewe hapo ulipo. Niko na mwenzangu Mundala, lakini kubwa kuliko ni mechi ambayo ilikuwa imekwenda kuwakilisha taifa kwa siku ya jana mpaka leo bado mambo ni mabichi vile vile kuhusiana na ndugu zetu wana Simba kwenda kule Casablanca, kitu kama sikosei, nchi za wenzetu kwa ajili ya kushiriki michuano ambayo ilituwakilisha kama taifa, sio kama wana Msimbazi, kama taifa, kutokana na iko kitu ambacho kina gombewa hapo tu hiyo cup, I mean hiyo kombe lije nyumbani, Watanzania tuzidi kucelebrate nao. Lakini mwisho wa siku yalikuwa yaliyokuwa, yalitokea yaliyokuwa. Matarajio yetu ni kwamba tungeweza kubahatika kufunga goli au kutoka suluhu, lakini mwisho wa siku ndugu zetu wakautangulia kwa bao 2. But sio mbaya sana, licha kwamba it's so sad kwamba watu tulikuwa tumetarajia mengi makubwa, lakini mwisho wa siku watakuja nyumbani. Turudiane hapa afu ndo tutaangalia kama tuna move au ndo tunakuwa tumeaga michuano kama hivyo. So ndugu yangu, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema kabisa. Kwanza kabisa unazungumziaje mpira wa kibongo, football yenyewe ya Kitanzania yenyewe unaiona wapi?
Football ya Tanzania naona inazidi kwenda juu kwa sababu ya michuano tunayoshiriki.
Ndio. Si mara ya kwanza kushiriki, tunakumbuka pia Yanga na wenyewe walishiriki wakafuzu na vitu gani vingine kama hivyo. Lakini pia kumeonekana hii chachu ya mama akiwapa kama bakshishi kwamba mkifanya vizuri kuna fungu lenu hili, tunaona na support kwenye ndege na vitu vingine kama hivyo. Pia hiyo uone kwa upande wako inazidi kufanya game ya mpira izidi kuchangamka zaidi
Ya, ni kweli kwamba sababu mpira ni upinzani, sawa, na kwenye kazi saa zote lazima uweke bonus. Kwa hiyo mpira wetu mama anavyoweka zile bonus, basi wachezaji wanajitahidi kufanya vizuri kwa sababu ya
kwa sababu ya bonus, sio kwa sababu ya kujituma kuwakilisha timu au nchi.
pia ni kujituma, lakini wanaona kwamba mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu kwamba naye anaonekana kwamba anafuatilia mpira, kwa hiyo hawataki kumvunja moyo mama yetu kwamba anajitolea kwa vitu vingi. Of course tumeona kwamba tumefanya vizuri mpaka mama akaamua kutupa ndege ya bure kabisa.
Ndio.
Imagine kwamba kukodi, ingekuwa kukodi ndege ni gharama nyingi sana, na pia kwamba tungepanda Ethiopia Airlines ingebidi tungetoka hapa mpaka Misri tukapumzika kituoni, then tukapanda ndege nyingine mpaka Morocco, kwa sababu Tanzania hatuna ndege za moja kwa moja mpaka Morocco. Lakini tumeona
Sawa, sawa kabisa. Tumeona pia kwa upande wa watani wa jadi ndugu zetu wana Yanga na wao walionyesha kama kuwasupport, lakini mwisho wa siku baada ya Simba kushindwa kutoa hata goli 2-3 na mwisho wa siku kupigwa goli 2, wameonekana wakiwabeza zaidi na kuwachukulia kama ni watu ambao hawakudeserve kwenda huko kuwakilisha taifa, na mwisho wa siku inaonekana kama wamewadhalilisha au taifa limedhalilishwa kupitia wao na hiyo mechi. Unazungumziaje utani wa jadi ambao umeingia in deep sasa kwenye issue za kuwakilisha taifa, lakini bado watu wana ule utani wao wa jadi? Kwa upande wako unalionaje? Itazidi kujenga mpira wetu kimataifa au itazidi kudidimiza?
Haiwezi kujenga sababu ni utani, lakini kwa sababu Yanga wanachukia kwamba sisi tunavyozidi kufanya zaidi, walitamani Yanga tuishie robo, yani tuwe tunaishia robo, lakini hawakuamini kwamba tumetoka step ya robo, wakategemea kwamba tutavuka, tutakwamia kwenye nusu, lakini Mungu akajalia tukaenda moja kwa moja mpaka fainali, na kwa bahati mbaya tumefika kule tukaona wachezaji wetu wakaeka nguvu nyingi sana kwamba lazima wapate ushindi, wakajisahau.
Ndio. Wakasahau kulinda.
Yes, kwa hiyo wakajiachia kwamba magoli yakaingia, lakini tunaona toka magoli mawili yameingia Wakaeka ukuta wa nguvu kiasi kwamba hakuna goli.
Kwamba walishtuka baada ya hizo goli mbili.
Ya walishtuka baada ya hizo goli, wakajitahidi kulinda sana, lakini wangecheza mpira kipindi cha pili walicheza kama kipindi cha kwanza, sikutegemea kwamba Berkane wangepata goli.
Sawa kabisa. Tuna matazamio sasa ya wao kuja kucheza huku kwenye tarehe 20 na ngapi hivi, 7 kama kitu kama hiko, au kwenye tarehe 20 kwamba watakuja kwa ajili ya kurudia hiyo mechi huku. Kwa unavyoona tutatoboa kweli, kwa sababu tunakumbuka pia hata tulienda kucheza South pale, wakatufanyia hivyo, lakini walipokuja nyumbani tukaweka vitu clear kabisa. Je, unadhani hawa watakapokuja kutua kwetu kucheza ndani ya uwanja wetu, lazima hata itakuwa ni visiwani Zanzibar au hapa Benjamin Mkapa, unadhani tutatoboa kama team ambayo sasa iko nyumbani, more fans watakuwepo pale kucelebrate na nini?
Kwanza tunasema kwamba nyumbani ni nyumbani, na tushasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ina maana akija tutashinda, na goli zetu ni tatu tu. Hatutaki goli nyingi, hatutaki nini, wala hatutaki goli mbili kusema tuende penati. Michezo ya penati ni ya kubahatisha tu. Tunataka tufunge kihalali goli zetu tatu. Hapa ni nyumbani, hatoki mtu.
Kumekuwa na chini chini wengi mashabiki wa Simba wakiomba Mwenyezi Mungu asaidie hiyo mechi isiende kuchezwa Zanzibar, ichezwe hapa kwa Mkapa. Unadhani kwa nini? Aidha ni imani za kishirikina kwamba Yanga tumeona pia wakipambana kwamba mechi ikachezwe Zanzibar sio na nini amani, lakini wanasimba wenyewe wana wish hii mechi ichezwe Dar es Salaam. Unadhani kuna kipi ambacho kiko beyond of those issues ambazo ziko zinaendelea zikihusiana na hiyo mechi inayokuja?
Kwa kweli si tumeshazoea kucheza uwanja wa nyumbani. Zanzibar kwetu ni kama wageni, hatujazoea mazingira. Yanga wanatamani tukacheze kule ili tuzidi kudhalilika, na sisi tunataka tucheze uwanja wa nyumbani ambao tumeuzoea. Na CAF tayari, CAF TFF tayari wameshaufungua uwanja wetu na wamesema kwamba tutacheza kwa Mkapa.
Sawa. Lakini pia hiyo issue ya mazoea ya miundombinu au mazingira fulani ndo kama hivyo uwanja. Unadhani nchi za wenzetu wanaangalia sana hivyo mazoea ya uwanja au wanakuwa na focus zaidi kwenye kupambana zaidi, kuwaso kwa ajili ya timu yao na sio kuangalia mazingira kwamba tuko ugenini hatuwezi tukashinda, tuko ugenini watu wanakutana na delay kwa sababu tuko ugenini?
Ile inakutana kutokana na uwanja hawajauzoea, kwa sababu unakuta uwanja una changamoto, lakini wenyeji wanajua kabisa kwamba uwanja wetu uko hivi uko hivi hivi. Kwa hiyo wageni inakuja kuwashinda sana. Ndio maana timu pinzani hata tukifungwa huko ugenini, tukija hapa nyumbani huwa tuna focus zaidi sana na ushindi, na unaona mara nyingi sana tumeshinda.
Okay, mimi nikushukuru sana ndugu yangu, pengine una lolote la kumalizia kwa mashabiki wa Simba sasa kuelekea hiyo mechi ambayo inaweza kachezwa kule Zanzibar au ikachezwa hapa Dar es Salaam, lipi la kuhamasisha sasa?
Sisi tunasema tunawapa kauli yetu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Wana Simba kaoni tayari, magoli yetu matatu, ushindi ni wetu na kombe halirudi.
Na kwenda kwa watani wa jadi ambao wamekuwa wakiwish mara nyingi muanguke, ndo furaha ya kwao.
Hiyo kitu ni never never never, yani hawatakuja kuona hiyo siku ya mechi. Tunaisimamisha nchi, nchi yote inajua kabisa kwamba Simba leo anacheza.
Ndio.
Nchi yote inajua kwamba Simba anacheza, kwa hiyo tunaenda kuisimamisha nchi.
I say mimi nikushukuru sana kwa time yako, tukutane next time hapa hapa Fety Media. Subscribe, turn on notification. Mambo ni mengi sana sana sana. Bye bye.